Onyo kali limetolewa kwa wauzaji pombe haramu kwamba chuma chao sasa ki motoni.
We are almost losing an entire generation.
Leo Naibu Rais Rigathi Gachagua, wakati akihudhuria ibada katika kanisa la Presbyterian huko Roysambu, amesisitiza kujitolea kwa serikali katika vita dhidi ya pombe haramu na utumizi wa dawa za kulevya.
Watoto wetu vijana walikuwa wanauziwa sumu ikisemekana ni pombe, wanalala kwa mitaro. Wengine wameoa wasichana wazuri, wanalala chini ya kitanda, msichana ako juu ya kitanda.
Gachagua hata hivyo ametaja azma ya serikali kuacha biashara halali kustawi ili kuimarisha uchumi.
Hizi factory zote ilikuwa nauza hizo mapombe tumesimamisha for 21 days. They apply afresh. Zile zote illegal zinauza sumu zote tumesimamisha.
Sio tu wauzaji pombe haramu watakaolazimika kukomesha biashara zao, maeneo ya burudani yaliyo karibu na wanakoishi watu pia yatafungwa. Yamesemwa haya na gavana wa Nairobi Johnson Sakaja wakati akihudhuria ibada katika kanisa la ACK St Paul South C.
We shall not have discos or nightclubs in residential areas. At residential areas after 11 o'clock, we want people to be allowed to sleep.
Kama hii kiti itapotea kwa sababu ya kusema watoto wetu hatutakubali wauziwe sumu, niko tayari.
Katika hatua sawia, mamlaka ya kaunti ya Narok zilijiunga na kampeni ya kitaifa dhidi ya pombe haramu.
So far we've closed 291 bars in all the sub-county. We also want to request the community to be vigilant. If they think a person is selling illicit brews, let them reach out to us.
Msako huo ulioendeshwa kwa ushirikiano na mashirika ya usalama wa kaunti na mamlaka ya utoaji leseni za vileo katika kaunti ndogo ulisababisha kufungwa kwa baa 33 za Transmara Kusini, baa 43 Narok Kaskazini na baa 65 Narok Kusini. Ben Kerera, K24, Nairobi.